Na kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko suala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande wetu, mimi nikasema tufanye mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno makumi yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027, hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo matibabu kuna shida, hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, si ndio? Irekebishwe, sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatoza ni juu sana, hata hii ya manyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hauwezi kurekebisha kama unakaa kando, mpaka uingie pale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu wako hapa hapa na hapa wafanye. Ikifika pale, mimi najua yale ambayo yalifanyika mwaka ile mwingine, si unajua yale yalifanyika, si umeona wakati ile mambo ilikuwa ile Murang'a kule, si unajua yale yalifanyika. Kwa sisi sasa hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame, mpaka tufanye kazi tuone kama tunaweza kurekebisha. Wakati ikifika 2027 Wakenya wataamua ni nani wanataka kuongoza, sivyo? Si mimi nilikuwa nasema nataka kwenda kwa AU, nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa, nikichaguliwa vile sawa sawa, maana tuko na nyumbani, si bado nirudi nyumbani, si nirudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka nihame niende Bondo, nikae Bondo. Baba endelea, siendelee? Endelea, siendelee? Baba endelee, si ndio? Mimi nataka tumazuri kwa Wakenya wote. Niko hapa na rafiki yangu anajulikana kama Kamau wa Raila. Wewe ndio salimu wa watu.